Bana, mambo vipi Mtanzania, mambo vipi mwana Miujiza Television? Mimi naitwa DK Isaac Mkorongo 201 Alpha Generation, na leo nipo mahali fulani hivi pazuri sana kama mnavyopaona ni garden, si ndio? Yes, na tumekuja kupiga story na rafiki yetu, of course anafanya vizuri kwenye masuala ya mapishi. Atatuambia ni nini hasa ambacho angeweza kuambia leo katika mahojiano ya siku hii ya leo. Endelea kufuatana nasi sasa mpaka mwisho wa mahojiano haya. Bwana, mambo vipi?
Ah, mambo poa.
Kama kawaida.
Shukuru Mungu.
Yes, upo live kupitia kamera za Miujiza Television I say.
Naona.
Karibu sana.
Asante.
Yes. Watanzania wanataka kufahamu wewe ni nani, jina lako ni nani hasa?
Kwa kweli kwa majina naitwa Ismail Sima Rashid ama Master Suma Chief.
Master Mara nyingi tunafahamu ya kwamba majina haya ambayo mtu anajipa au anapewa huwa na maana kubwa sana.
Suma. Yeah.
Yes, kwa nini jina hilo?
Ile master watu wanapenda kuniita master kutokana na jiko jinsi ninavyoeleza.
Okay.
Ya, ndio watu wakaniita wenyewe mwalimu. Ya, wananiita mwalimu, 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 ndio wakaniita Master Suma. Na mimi nikaongezea kule TZ.
TZ.
Yeah.
Okay. Leo tumekuja kwenye viwanja hivi vya garden, si ndio? Na miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya viwanja vingi kupendeza ni aina ya misosi ambayo watu huikuta katika viwanja hivyo. Of course, wewe ni mpishi kama ulivyosema, una uzoefu wa miaka mingapi labda kwenye masuala haya ya kuchezea jiko?
Kwa sasa nachezea jiko kwa miaka 10 sasa. Miaka 10.
Mingi sana.
Mimi ni mpishi, nimefanya kazi nyingi sana. Nimeshatembea sehemu nyingi sana kutokana na jiko hili. Yeah.
Na kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavitamani sisi kama watu ambao tunapenda kutembelea viwanja tofauti tofauti. Kama nilivyosema awali kwamba misosi au chakula ni pengine ni vitu ambavyo tunapenda kuvitumia tuwapo katika viwanja. Natamani kufahamu wewe hasa umejikita katika kutengeneza vyakula vya namna gani, kwa sababu kuna hizi fast foods, kuna yani vyakula vya aina nyingi nyingi. Wewe umejikita hasa kwenye vyakula vya aina gani?
Kwa kweli mimi ni mpishi mwenye vitengo vyote jikoni. Nafanya baiti, sosi, na mpaka natengeneza na menu ya chakula. Yaani chakula yote, ukisema chakula yote inapatikana duniani, mimi jaribu kuniuliza nitaweza kukuambia chakula gani.
Usiniambie bwana.
Kweli?
Okay, fine. Mimi katika miongoni mwa vyakula ambavyo navipenda yani ni shawarma. Unaweza ukanipatia ingredients namna ambavyo unaweza kutupikia japo kwa nadharia.
Unajua shawarma hata wewe mwenyewe unaweza kujiandaa nyumbani. Ni kitu kidogo sana tu. Unakipenda kitu lazima ukijue. Shawarma ukishachukua kwa mfano unga wa ngano ukatengeneza chapati fulani hivi, chapati ya Walibane, Lebanese chapati. Kwa maana shawarma ina njia nne. Kuna shawarma authentic, shawarma Lebanese na shawarma Congolese. Zile shawarma zipo tatu style, lakini zina njia nne kwa maana kuna vegetable shawarma. Sasa ile vegetable shawarma ni ile tu mboga majani hizo, hoho, karoti nini, unaweza kutengeneza vyote vile vi cabbage. Lakini shawarma ambao unakula nyingi sana hapa Dar es Salaam Tanzania, wanatumia shawarma authentic. Wanatengeneza chapati ile inapitwa kwenye tandoor. Kuna wengine wanatengeneza chapati kama chapati ya kawaida, ile sio ngumu sana, ile chapati laini, kisha tunatengeneza cabbage, unaunganisha cabbage na ketchup na mayonnaise, unachanganya ile cabbage yako unaweka kwenye shawarma. Nyama umeshapiga nyama yako nzuri, umekata MSA. Nakwambia nimesema kile vile vipande vipande ndefu ndefu ya nyama. Unatengeneza ile nyama, ushatengeneza na viungo vyako vyote, sosi yako yote nzuri, unapanga kwenye ile shawarma, unafunga kwenye ile chapati, inakuja na chapati ile, ile ndio shawarma.
Okay.
Lakini sasa ile chapati sio kama chapati hizo unazokula nyumbani mtaani. Ni chapati kabisa, ni chapati yetu, yani ni siri sasa ya jikoni. Hapa nikitoa siri watu wengine utakuja kuniibia siri nikakosa kazi, unaona.
Okay. Anyway, umetuelezea vizuri. Naona hiki kiwanja ni kipya hapa Kijichi, si ndio? Na kimekuwa mara nyingi kikifunguliwa na kufunga. Hauoni kwamba unaenda kupitia nyakati kidogo ngumu katika masoko, hasa unapokuja kwenye swala la kupika hapa kwenye kiwanja kipya, na umejipangaje kukabiliana na changamoto hii?
Kwa sababu garden ni zamani sana. Sema unafunga tu, unafungua, unafunga, unafunga. Lakini kwa sasa mimi najua kwamba jiko ama hotel ama bar ni upinzani. Kwa maana unapokuwa na upinzani fulani, unaona kama hapa Loyo. Loyo kwa mkazi nishapita sehemu nyingi sana. Lakini Loyo ni sehemu ndogo, sio kama kubwa sana niseme kivile.
Lakini ni kubwa kutokana na vitu ambavyo vinaletwa. Kunileta mimi mpishi kama mimi, nani wamekubali kwanza na wanajikubali, wanajielewa, wanasema tulete mpishi kwa sababu ya upinzani. Unajua jiko ka baa, nabeba baa, si ndio? Yaani jiko ndio natembeza baa. Jiko ikikuwa vizuri, kishauma vizuri baa huku, kazi itakuwa vizuri sana. Na imani kwamba upinzani utakuwepo na imani tutafanya vizuri ya.
Kweli. Okay. Mtazamaji anatamani kufahamu hasa anapotamani kuja Kijichi Royal Garden anaweza akakutana na kipi cha ziada ukiachana na liquors au vinywaji ambavyo vipo hapa?
Hapa kuna vitu vingi sana. Kutakuwa makaraoke, matarumbeta itakuwepo hapa, kila kitu. Na leo tunazindua biriani kila Ijumaa, pilau, tena biriani ya kisasa, biriani yenye majani ya Tanzania. Sio biriani hii biriani ya kizungu kizungu, majani majani ya kizungu wamesha saga saga. Mimi naleta majani haya, majani kama majani kweli kweli. Yaani kuja kula biriani yangu hautokula tena sehemu yote. Mimi hata ukimuuliza Shishi Food ananifahamu na anaogopa kweli kweli. Shishi ananiogopa kweli, aliniita jikoni kwake nikataa. Hata interview kimfikia atakwambia mimi nilikataa kwenda kwa Shishi Food kwa maana mshahara wake ni mdogo, lakini maneno mengi.
Ila wewe una uhakika hapa unaweza ukafanya vitu vikubwa.
Hapa sio kusema uhakika, nishafika tayari. Nishafika. Hapa nishafika. Kwa leo tunazindua. Na walikeni nyinyi Miujiza TV.
Yes.
Njooni. Taonyesha supu bure. Bure kabisa. Na hapa ofa bure supu. Ukikula supu yangu utarudi mwenyewe.
Sasa Chief, hapo umegusia swala la Shishi, eh? Sisi tunamfahamu kama miongoni mwa mpishi bora hapa Tanzania ambaye kimsingi migahawa yake inafanya vizuri. Kwa nini unasema anakuogopa? Kwa nini akuogopa?
Shishi mimi najua mnasema ni mpishi bora kwa sababu alitoka kwa msanii. Hajatoka kwa kama mpishi. Huyo ni msanii kwa maana ni star tu, ana trend na ustar wake. Sio kusema sema jiko anajua, hapana. Kwa sababu ya ustar wake ni kama vile nani tuseme nani huyo Zuchu na aseme anatia jiko. Akisema Zuchu ni mpishi mkubwa, sitakubali tu kwa sababu ni star.
Okay.
Ila anajua kazi yangu.
Kwa hiyo wewe yani huna tashwishi au muogopi kabisa kwenye masuala ya maakuli.
Namtamani sana yani. Kwa siku tukutane hata live hivi eh?
Live battle.
Live Battle live. Ili aelewe kitu fulani. Kwa maana najua nishapigia mastaa wengi na nishaenda kupika chakula kwao. Mastaa wengi wananifahamu jana.
Of course mtazamaji wa Miujiza, tupo hapa Royal Garden na nikwambie tu kwamba tupo na chief hapa katika kiwanja hiki hapa Kijichi, na ametueleza namna ambavyo wanaenda kufanya uzinduzi mkubwa wa kiwanja hiki na ametuhakikishia kupata vyakula bora. Una neno lolote la kuambia Watanzania ambao right now watakuwa wakitazama kupitia screen zao na kupitia televisheni yetu ya kimtandao ya Miujiza Television?
Asante. Kwa sasa ningependelea kuambia Watanzania kwamba wataendelee kutusapoti, waje kwa wingi hapa Royal Garden Mtoni Kijichi. Tumezindua rasmi, hata uchawi ipigwe, uchawi wa roge nini, hamna shida. Nipo hapa Kijichi kwa sasa.
Okay.
Yeah.
Anyway, mimi nimefurahi sana leo kufanya interview hii ya kibabe na wewe.
Ah, nashukuru sana.
Of course Watanzania wataenda kupokea kwa ukubwa wake.
Washaanza kunipokea pokea taratibu.
Tunakupataje sasa sisi ambao maybe tunataka tuwe tunakufuatilia mara kwa mara?
Cha kwanza mimi napendelea kusema kwamba naogopa kutoa namba zangu kwenye mtandao kwa sababu wananipigia simu sana watu, kama nilivyosema mwanzo. Wananisumbuaga simu, wanashindwa kupiga muda wa oda, wananipigia usiku. Kama naweza kutaja namba ya oda sawa, lakini namba
Okay, hiyo ya kazi sasa, kwa sababu tumefahamu wewe ni mpishi, sasa tunataka tuwe tunapata angalau vyakula kutoka kwako.
Ya 0757093615.
Mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii Master Suma TZ.
Hapo ni Facebook au Instagram au wapi?
Kote kabisa.
Kwa hiyo ukiandika vile tu Instagram
Master Suma TZ.
Master Suma TZ.
Yeah.
Okay, safi sana. Hilo ndio swali la msingi, manake watu wangesema yule nani ambaye tumefanya naye mahojiano, of course anafanya vizuri, tunampataje? Lakini natumai sasa hivi wameshaweza kufahamu hasa wanaweza kupata vipi. Of course, karibu tena siku nyingine.
Asante.
Anyway, mtazamaji, tayari tumemalizana naye chef huyo mpishi wa hatari kutoka hapa Garden Lounge Kijichi. Endelea kufuatana nasi kwa exclusive interview za kutosha na za kumwaga zenye mambo mengi ndani yake. Mimi ni DK Saiza kutoka Rongo. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment ili wa kwanza kupata taarifa kutoka katika televisheni bora ya kimtandao nchini Tanzania.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
Siku mingi jo.